Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Baada ya kubainika kuwa mkoa wa Kagera wa mwisho kwenye matumizi ya vyoo bora, wananchi katika mkoa huo wamesema kuwa ni aibu kuwa wa mwisho, hivyo hatua za haraka zinahitajika ili kunusuru afya za wananchi. Katika kuhakikisha hilo, mkoa unakuwa na vyoo bora, viongozi wameanza ukaguzi wa vyoo pamoja na kuweka mikakati ya kuwawezesha wananchi kupata vyoo bora ili kujiepusha na magonjwa ya mlipuko.
Sisi mkoa wa Kagera ndo wa mwisho, ni asilimia 32.2 tu ya kaya zilizohesabiwa Kagera ndiyo zinatumia vyoo vilivyoboreshwa. Kwa lugha nyingine, kinyume chake ni kuwa asilimia 67.8 ya kaya katika mkoa wa Kagera zinatumia vyoo visivyoboreshwa.
Ni hatari na magonjwa ambayo ni maambukizi, na ni jambo la aibu kwa mfano mkoa wa Kagera kupata jambo kama hili wakati kuna watu waelewa na wasomi na wanaofahamu mambo haya, ila tu ni uzembe tu.
Sio lazima kwamba unapokuwa na choo kwamba upige vigai, hapana. Choo hata ukisakafia tu simenti ya kawaida ukaitengeneza vizuri, ili mradi kaonekana ule muonekano wake. Sio wote kwamba tunakuwa na uwezo huo. Choo kuwa bora ni kwamba unaepuka magonjwa mengi.
Tunajua zipo classes za watu, lakini tukija kwako tukute choo chako sifa ya shimo lipo, sakafu ile slabu ipo, kuna ukuta kwa ajili ya kuweka usiri, kuna mlango, kuna paa choo hakivuji, kuna maji ya kunawa ndani na nje, basi hatuna shida na wewe.
Tuendelee na Kurasa. Madereva na makondakta katika stendi ya Bunju B soko jipya mkoani Dar es Salaam wamelalamikia shimo lililochimbwa katika njia ya kutokea stendi hiyo ambayo hawajui hatima yake.
Kwa kweli labda watu wa mamlaka husika waje watupe ufafanuzi wa hili jambo, kama ili shimo ni kwa ajili ya kutengeneza njia za kuingilia ndani stendi au vipi, kuliko ili shimo linaendelea kukaa tu limechimbwa afu halina muendelezo. Kwa tunaomba watu husika wenye mamlaka na hili jambo waje watutetudie hili jambo, kama ni kutengeneza au tujue shida ni nini hapa inakwamisha mpaka dakika hii ujenzi hauendelei.
Hii kero inatuasili sana kwa sababu ukiangalia kule kwenye njia madada anayoingia, ukiingia kule hawataki kushusha abiria pale, wanataka wakashushie ndani. Kwa hiyo kero zinakuwa zinaingia zinachanganyikana katika mazingira ambayo gari zinazoingia na gari zinazotoka. Unakuta gari zina block, sometimes inasababisha foleni ambayo inaathiri magari, sometimes njia yenyewe ni mbovu. Kwa hiyo unakuta ni changamoto bado zipo katika stendi hii.
Dar es Salaam hii sijawahi kuona stendi mbovu kama hii ya Bunju Sokoni. Stendi hii haifai hata kwa matumizi ya daladala, hasa wamiliki wa vyombo husika, wa magari, wa daladala zote. Mngekuja mkashuhudia stendi hii mnayoitumia kufanyia kazi, haifai hata robo. Hii ni barabara ya kutokea, lakini leo hii imechimbwa mashimo, haijulikani haya mashimo ni lini yatafukiwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Kanani, kata ya Katoro, halmashauri ya wilaya ya Geita, wamelalamikia umiliki wa mialo ya kuchenjua madini ya dhahabu katika eneo hilo kutiririsha maji yanayodhaniwa kuwa na sumu na kuielekeza kwenye mto unaotumika na wananchi, jambo ambalo linaweza kuwa hatari kwa afya zao. Wakizungumza mbele ya mbunge wa jimbo hilo la Busanda, Mhandisi Tumaini Magesa, alipofanya ziara ya kusikiliza kero za wananchi katika eneo hilo, huku mbunge huyo akiwaahidi wananchi hao kufikisha malalamiko hayo kwa mamlaka za madini ili waweze kufanya ukaguzi na kuchukua hatua ili kuokoa afya za wananchi wa eneo hilo.
Hili limekuwa linatuumiza sana. Unapopa taarifa wakubwa wanaotuzidi vitengo, ina maana inakuwa ni mpira. Kuna planti hazifanyi kazi, maji yani inaponyesha mvua maji yanatirika paka kwenye mji za watu, na tumeshalipigia kelele sana na kuomba mbunge, hili jambo limeshatuasiri sana. Tufanye maendeleo yote, lakini tuangalie afya za watu kwanza.
Kwa hiyo mimi nilimkuta mtoto mdogo pale anachota maji anakunywa, na hapo mvua inaendelea kunyesha. Unaona sasa. Kwa hiyo kero niliyokuwa nayo ni hiyo. Hayo maplanti wangetuangalizia. Japokuwa wenye maplanti kama nao wanalipa kodi sawa, lakini sasa waangalie mazingira yawe rafiki sasa.
Kama unasafisha madini kwenye hizi plant, maana yake unatumia cyanide. Cyanide ni chemical hatari kidogo. Kwa hiyo niwaombe tu, kwa sababu unajua hawapo hapa, Lakini tutakuchukua kuhakikisha kwamba wale watakuja kuona namna gani bora ya kuweza kufanya marekebisho kwa muda mfupi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usiache kufuatilia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Kisa Daniel. Endelea kutazama EATV.
Kurasa.